Hello guys, assalamu alaikum, karibuni tena, nimewamisi sana sana sana, na leo tutapika mchuzi ambao nyumbani kwetu tunauita mchuzi wa mama yangu. So kabla tuanze video yetu ya leo, kama we ni mgeni, karibu sana, na pia kama ni wa kitambo pia karibu tena. Naombeni mulike hii video, subscribe na mushare kwa marafiki. Katika sufuria yako utaweka nyama ulioiosha vizuri, kisha utafuatilia kuweka mabiringanya, utaweka na tomato, kisha utaweka tangawizi, weka chumvi na maji, alafu tutafunga pressure cooker yetu na kuacha mpaka itakapoiva. Kama utachemsha kwa jiko pia ni sawa, lakini mie leo nimependelea kuchemsha kwa pressure cooker. Kama unavyoona hapo, pressure cooker ikanifanya nikuwe disappointed, but hakuna neno, nikaendelea kupika hivyo hivyo. Okay, baada ya hapo, baada ya kama kuchemka kama dakika 15 hivi, nikabidi niifungue pressure cooker kuangalia kama nyama imeanza kuiva. Nilipofungua nikaona nyama kidogo imeiva, lakini nilitaka iive zaidi. Nikafunga tena pressure cooker yangu na nikaacha iive tena kwa dakika 10 mpaka 15. Yaani pressure cooker inafanya mambo yanakuwa rahisi sana, bora tu ukuwe makini wakati unapokuwa unapika chakula chako jikoni. Inaweza ikakurepukia ama inaweza ikakuletea athari yoyote mbaya. So baada ya hapo kipenzi, funika pressure cooker yako, alafu utawacha tena uive. Baada ya hapo, kama unavyoona imeiva vizuri, na kama unavyoona jiko langu lote limechafuka, utamu wote jamani umebaki hapo. So nikaamua kuandalia wageni wangu mchuzi wa mama yangu. Hapo basi, baada ya mchuzi wetu kuiva, utachukua kitunguu utaweka katika sufuria yako, utachukua mafuta ya kula ama mafuta ya uto utaweka katika sufuria yako, koroga vizuri, utawacha vitunguu vyako vipikike mpaka viwe golden brown. Na baada ya vitunguu vyako kuwa golden brown, utachukua kitunguu saumu nimetwanga pamoja na uzile pamoja na kitunguu saumu, utaweka humo ndani, utakoroga vizuri. Yaani mchuzi ni mtamu mtamu sana ajabu. Jaribu alafu niambie umekuwaje. So kama umeipenda hii video mpaka hapa, na kuomba usiache kuniachia like yako, pia kama ni mgeni subscribe. Baada ya hapo kitunguu chetu saumu pamoja na uzile kishaiva vizuri, tutachukua ule mchuzi wetu tuliochemsha, tutaumimina hapo ndani, koroga vizuri na utafinika, utaacha upikike kiasi, yani kama dakika 10 mpaka 12. Kisha baada ya hapo utafungua uweke viazi vyako. Viazi vyako ulivyovimenya vizuri utaweka humo ndani, utakoroga vizuri, kisha utafinika uache viazi viive kiasi, utaongeza maji kiasi na uache vipikike. Jamani, tangu nimeacha kurekodi muda mrefu mpaka maneno yanakuwa yanapotea. Finika vizuri sufuria yako mama, alafu uache viazi vipikike vizuri. Alafu utafungua tena sufuria yako na utaweka inaitwaje ile tomato paste, nyanya ya kopo. Utaweka nyanya ya kopo, koroga vizuri hapo, viazi vilikuwa vishaelekea kuiva, alafu utaweka nyanya yako ya kopo vizuri, kisha utaweka biringanya pamoja na dania, kisha utaacha hivi hivi viive kiasi tu, kwa sababu sipendi bamia zangu ziorojeke katika mchuzi. So utaweka mwisho mwisho bamia zako. Kama una njegere pia unaweza ukaweka, inafanya mchuzi unazidi kuwa mtamu. Yaani kwa kuona tu hivi mate yamekuja mdomoni. Je, kwa kupika na kuomba ujaribu, inaenda sana kwa wali, inaenda sana kwa chapati, inakuwa mtamu zaidi. Kwa naan pia inaenda vizuri sana, lakini mie leo niliwapikia wageni wangu kwa wali. So baada ya hapo nikaongeza maji Kisha nikaweka dania, kisha nikaweka na kama nilivyosema bamia zangu nilizoziosha vizuri. Koroga vizuri, funika tena, wacha iive kiasi cha dakika 10 mpaka 15. Kisha baada ya hapo mchuzi wetu unakuwa upo tayari. Serve mezani, enjoy kwa pilipili yako ya kuponda, unakula. Yani hapo ni utamu utamu kwenda mbele. Cheki inavyotokota hapo, mchuzi mtamu ajabu huu. Viazi vimeiva, kila kitu hapo ndani kimeiva, tayari kwa kuwaserve wageni, kwa wali wetu, pamoja na juisi yetu ya nanasi, pamoja na beetroot, na wameenjoy wageni wangu. Nimeshukuru sana kwa kuangalia video yangu, asanteni. Natumai mumeipenda. Karibuni tena katika somo letu lingine. Bye bye, nawapendeni sana sana sana. Kusubscribe, usisahau kusubscribe, kulike kama huja like, usisahau kulike, alafu comment hapo chini mapishi gani mengine niwaletee. Bye bye, nawatakieni siku njema yenye mafanikio.